Habari gani mwanafamilia wa Tukieza Online, anakuletea tukutana kupitia vazuri ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma mwenyewe baada ya kuwa amezawadiwa gari aina ya BMW pamoja kutoka kwa mume wake kama zawadi ya birthday. Watu wengi wanakataa, wanasema kwamba oh, mara gari sio jipya kwa sababu Rayvanny pia ana drive BMW, kwa hiyo hilo gari itakuwa ndo lile lile la Rayvanny, labda ameamua tu kumpatia ila hajamnunulia gari. Lakini Fahyma yuko proud sana, ameweza kufurahia baada ya kupewa hiyo zawadi na mume wake kipenzi. Unajua bana, watu ukisema kwamba Fahyma ni mke wa Rayvanny watakwambia ndoa ilifungwa lini, lakini ukiangalia watu wamekaa muda mrefu sana toka miaka 2014 huko siku 15 mpaka leo hii. Just imagine wameachana sawa, lakini mwisho wa siku walikuja wakarudiana. Wana miaka kama 8 hivi wakiwa kwenye mahusiano. Hawa sio wana mtoto, kwa hao ni zaidi ya mke na mme. Wanaishi kama mke na mme, wanalala kitanda kimoja, shuka moja. Sio lazima hadi ndoa ndio muamini kwamba hawa ni mke na mme. Watu wengi, ndugu zetu, wazazi wetu wa zamani huko nyuma walikuwa wakiishi tu bila ndoa, hata ndoa za kimila tu kwa wafanyi, ila tu wanachukuana, wanalipa mahali, maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa Fahyma bana amekuja kupost naye pia kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story video hiyo ikimuonyesha akiwa na chuma yake hiyo mpya ambayo amenunuliwa na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny. Mtu angalie kwanza video afu tuje tuone pia alichokiandika mwanadada Fahyma baada ya kuwa amepost hiyo video. Kama mtoka kuangalia, akaja akasema kwamba nyie mume wangu hakaweza, nyie mume wangu kaweza, kaweza. Anasema kwamba hivi ushawahi kununuliwa gari na mpenzi wako au ndo tukuache kwanza? Mambo ni mengi kwelikweli. Kwa maana yake huenda anarusha kijembe kwenda kwa mwanadada Paula kwamba hivi wewe hapo ushakununuliwa gari na mpenzi wako au ndo tukuache kwanza, tusikuingilie maisha yako, tusikupangie cha kufanya. Maana wenzako sisi huku tumeshapewa magari, wewe je, inakuwaje kuwaje? Wewe ushakupewa zawadi yoyote na mpenzi wako au ndo tukuache kwanza, tusikuingilie kwenye maswala ya kwako? Inakuwa ipendezi zaidi. Mambo ni mengi, muda ni mchache, unaambiwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasi kwamba mimi najua hujapewa hiyo zawadi, hiyo zawadi najua haujapewa. Wewe unajifanya tu unajikuta umepewa zawadi ya gari, lakini ukweli ni kwamba hakuna zawadi hapo uliopewa, uongo mtupu. Trust me, huo ni uongo. Na hiyo gari ni ya mume wako. Wasa kwamba Fahyma, Fei kama Fei, lakini ni Fayvanny. Nakupenda sana we dada, mpore, mkarimu, mwelevu, usiokuwa na makuu. Wewe ni bora kuliko hao wanaojiita ni bora. Wasa kwamba mwanamke mzuri hakika, umependeza kweli kweli. Wasa kwamba basi inatosha. Wasa kwamba du, wewe mwanamke unatunyosha kweli kweli huu mwaka. Naona umeamua kuja na kila kitu ambacho unataka kutukira. Inataka kutukera. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wasi kwamba Fahyma kwenye ubora wake huyu mtoto anazidi kutuchanganya. Kama kweli kapewa zawadi ya BMW, basi na mimi mpenzi wangu tamlilia anunulie zawadi, atake astake. Jamani, mtatua unakuta sometimes hatuna pesa, mnataka na hiyo maisha ya Paula, maisha ya Fahyma ni kitu ambacho nakuwa hakipendezi. Kula kulingana na urefu wa kambako. Sasa kwani hapo mwanzo alikuwa anatumia gari gani?
mpaka aende kujivunia kupewa zawadi hii ya mpenzi wake, anafurahia kweli kweli, utafikiri kapewa sijui moyo. Unasema kwamba miwa kwangu walinizawadia dharau na matusi na kejeli za kutosha. Hii nyimbo jamani, wamekopa hao, hawana pesa kununua gari. Tatizo lenu ni nimewachoka, maana siku mkiachana mnatuambia kwamba BMW ilikuwa ni ya mchongo. Zamani mlikuwa mnanirusha roho, ila nowadays wasanii hata majina yenu nida ni siamini kama ndio mlibatizwa nayo. Jamani, happy birthday kwako Fahyma. Lakini pia kwenye upande wa gari najua ametupiga, hamna chochote hapo. Wasema hivi hawa wanaume na wenu wanawanunuliaga tu BMW, hakuna magari mengine. Wasema dada ana haki zote za kupata gari, kavumilia sana dharau na kejeli. Wasema wewe mtu dina tu imewashinda. Wanaume wengine dina tu imewashinda. Wanakuja kuongelea mambo ya BMW. Wasema he kasheshe, mimi nikajua RayVanny anavyosema ana hela atamnunulia hata Range. Uwi, ngoja ninyamanze bwana, nimekumbuka mimi hata mkokoteni sina. Wasa kwamba hii nyimbo jamani ya moto. Wasa kwamba wa kwangu mimi sijui atanipa nini jamani. Wasa kwamba hili ni lungu la kichwa, hakuna chochote hapa, hakuna gari wala nini, ni uongo mtupu. Tunafahamu wasanii kwa kiki za kipuzi. Wasema Paula, sijui wewe utanunuliwa nini na mpenzi wako. Tunakusubiri zamu yako na wewe tuone utanunuliwa nini. Mpaka sasa Fahyma anaongoza goli 3, Paula ana 0. Paula staki shule ataona wivu. Mama RayVanny hata bodaboda najua hana, lakini ndio hivyo mwanaume mtoto wake yuko bize kuzawadia wanawake migari. Okay, hayatuhusu, lakini acha tuongee tu ukweli ni kwamba mnakoseaga sana nyie wasanii mnakoseaga sana wasanii kutoa zawadi kwa wapenzi wenu, mnasahau wazazi waliowazaa. Lakini huu ni mtazamo wako, huenda ukawa uko sahihi lakini usiwe sahihi pia. Ukawa sahihi lakini usiwe sahihi pia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini nalo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba ewe mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kina kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako kila siku, na kisha kila siku unapata info za kutosha kutoka kwetu sisi wanafamilia wa Together Online. See you once usimie kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Ciao.